Upande tuseme, upande nipo katika akili ya usingizi, upande nipo katika akili yangu ya kawaida.
Mhm.
Kwa maana kwamba nipo katika usingizi, lakini kwamba ni unaweza ukaniita alafu nikaitika.
Ndio. Sawa sawa. Kwa hiyo nusu usingizi nusu.
Ushaelewa vizuri hapo? Ehe, nusu sipo katika, niko katika hali yangu ya kawaida.
Mhm.
Nikaona kuna mtu amekuja mbele yangu, mithili kama ya kuota hivi, lakini sioti.
Mhm.
Maana jinsi nilivyolala na kule mbele kwangu ninapoangalia upande wa magharibi, na huyo mtu jinsi ndio alivyokuja.
Ndio.
Akaja akasimama mbele yangu. Alipokuja kusimama mbele yangu,
Ehe.
nikashtuka.
Ndio.
Huyu vipi?
Mm.
Mbona hivi? Na yule mtu aliyokuja akakaa mbele yangu ni kwamba yani umlete kwamba huyu ni mwanamke, kwa kweli unashindwa.
Kwa hiyo yule mtu kasimama pale pale ambapo ulipokuwa unaona TV au kasimama upande mwingine?
Kasimama pale pale mlangoni ambapo ilipokuja kiza kinene na ile TV, lakini tutambue muda huu kwamba ile TV na kile kiza tayari kilimeshaondoka, kimerudi kiza cha kawaida.
Mm. Ah, ehe.
Ehe.
Unaona mtu.
Naona mtu.
Yule mtu ilikuwa ni giza. Kwa hiyo wewe ulikuwa unamuona katika taswira gani? Kavaa nguo za rangi gani au yukoje?
Yani ni kwamba yani kabisa kwamba ni upo sehemu ya kwenye giza, lakini kwamba hapa yupo mtu
Unaona.
unaona, umeona
Muonekano wake ulikuwaje au taswira yake?
muonekano yake huyo mtu jinsi alivyo bwana, akupo yuko tumbo wazi, na alikopo amevaa kaniki, maana ile nguo yake ilikuwa ni nyeusi, amevaa kaniki na ile mikono yake ameifunga.
Ndio. Ndio.
Umeona bwana, mikono ameifunga na ile mikono amefunga kama namna hii.
Ameifungaje? Amekunja hivi kwenye mabega.
Amekunja hivi kwenye mabega.
Ndio.
Umeona bwana.
Mfano wa mtu aliyeshika shingo na mikono yake. Ndio.
Lakini yale meno yake ameyatoa nje, ameyafanya hivi.
Ah, kama anataka kukung'ata.
Kama anataka kung'ata. Lakini ni kwamba pale alipo yule mtu hatukusiki
Mm. Ndio.
wala haondoki, kasimama tu kawaida.
Kasimama. Urefu wake ulikuwaje?
Urefu wake ulikopo ni urefu wa kawaida tu, urefu wa mtu wa kawaida tu.
Wa mtu wa kawaida. Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba nikaendelea kumuona yule mtu, lakini mwisho wa siku nikajikuta kabisa kwamba usingizi nimeupata na nimelala.
Ndio. Ndio.
Lakini muda huo sasa unapata kwenye mida kama ya saa 8 ama saa 7 inaenda saa 8 usiku hiyo.
Usiku. Mm.
Kwa hiyo nikalala, na nilipolala tambua kabisa kwamba nilikopo ni wa mwisho kabisa kwamba kulala, lakini nilikopo wa kwanza kabisa kuamka. Kwa sababu unakumbuka kwenye mida kama ya saa 11 kasoro ndio muda mimi nilioamkia. Na nilipoamka kafanya na kwa kawaida pale kwa shehe jinsi tulivyo kwamba anaowahi kuamka ndiye atakapo atachukua jukumu la kuamsha wenzake na muda kwenda kubandika maji kwa ajili ya kuweza kujiandaa na swala ya asubuhi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikawaamsha wenzangu na muda huo nikaenda nikabandika maji kwa ajili ya kutawaza, na kweli tukafanya prosesi hizo.
Mm.
Baada yake tulivyo na nini tukapata darasa kidogo, maana pale asubuhi tukishabaiza swala ya asubuhi tunapata darasa mashallah.
Ndio.
Baada ya kupata darasa atakatu endelee na majukumu mengine.
Ndio.
Kwa hiyo kama shehe hayupo, mke wa shehe atatupangia majukumu, na jukumu la lililokuwa siku ile pale ni jukumu la kwenda kulima.
Ndio.
Wakati tunaendelea kulima, mimi sikumbuki chochote na wala sina mawazo kwamba jana kulitokea nini.
Kitu gani? Sawa sawa.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo tuliendelea kulima kutoka mida kama ya saa 12 ile mpaka mida kama ya saa 5 tunaenda kupata chakula cha asubuhi, uji nini kama unavyojua tasa zetu za Azigua, uji nini.
Mm. Asubuhi. Ndio. Mhm.
Sasa muda wa saa 5 asubuhi tunakunywa zetu uji pale. Naangalia upande wa magharibi, yule mtu mimi namuona, yule ambaye nilikuwa namuona jana usiku, ambaye amevaa kaniki, ni mweusi, amefunga mikono yake na yale meno yake ameabana, ila ameyatoa nje,
Yule wa usiku Mm. Na amefunga vile vile, amevaa vile vile.
na mikono yake ameifunga vile vile, na hatukusiki.
Unamuona katika hali gani? Yuko chini, yuko angani, yuko upande gani?
Yule ni kwamba yule namuona kabisa yuko chini
Ndio.
na yuko sehemu nyeupe.
Mhm.
Kwa hiyo nilipomuona vile, nikawa naangalia wenzangu, nikasema kabisa kwamba hili ni tatizo.
Yuko umbali gani kutoka pale mlipo?
Ni kwamba pale yupo katika umbali kama hatua 10 hivi, yuko karibu sana.
Ah, kumbe yuko karibu sana. Aha.
Kwa hiyo yani ni kwamba bali nikasema kabisa hili ni tatizo, Haina haja ya kuweza kuwaeleza wenzangu, kwa sababu kama huyu mtu hata wenzangu pia ngekuwa namuona, kila mtu angeshashangaa kwamba bwana jamani, yeye kuna mtu tena ni yule pale, na tena sio wa kawaida.
Ndio. Tena sio wa kawaida. Mhm.
Lakini cha ajabu wenzangu nimekaa nao hapa kwenye mti, nakumbuka ule mti ulikuwa ni mti wa mpapai.
Sawa.
Wenzangu nimekaa nao hapa katika mti, na mtu ni yule, na mtu ni yule pale,
Mm. Ndio.
na hayuko hatua nyingi. Na isitoshe ni kwamba hiyo sehemu alipo ni sehemu nyeupe.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo nikasema hili ni tatizo.
Mhm.
Kwa hiyo na mimi sikuwa na shauku kwamba kuwahadisia wenzangu, kuwaambia kwamba jamani, yeye mtu yule pale mnamuona.
Mm.
Mimi shauku hiyo wala sikuwa nayo, na wala mawazo hayo mimi sikuwa nayo. Kwa hiyo tukanywa uji pale, tukamaliza, tukaendelea katika majukumu mengine, na hususa kama nikiwa nikimfano nikisahau, yani kama mfano nimepotezea lile tukio, na kuwa yule mtu mimi simuoni.
Ah.
Ndio jinsi ilivyo.
Kwa mpaka dakika hiyo hujawahadithia ndugu zako.
Ndio, wala sijamhadisia mtu yoyote, nimebakia kama ni siri yangu.
Kwa nini sasa usiwahadithie? Ulikuwa unaogopa, ulikuwa una hofu, au ulikuwa unasubiri matokeo
Ni kwamba yani mawazo yale mimi sikuwa nayo kabisa.
ya kuwaambia?
Maana kuna ile kwamba mtu hapa nina mawazo kwamba mtu fulani ngoja nimhadisie.
Mm. Ndio.
Lakini wajiuliza kabisa kwamba au ngoja nisimuhadisie, nitakuja kumuelezea baadaye. Kwa hiyo kwamba ni mawazo yale mimi sikuwa nayo kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukaendelea na majukumu yetu. Kwenye mida kama ya saa saba, saa saba hivi, yule mtu mimi nikamuona.
Mm. Ndio.
Namuona.
Mm.
Lakini kumuona kwake ni kwamba simuoni sehemu nyingine yoyote. Naweza nikaangalia mashariki, nikaangalia kaskazini, kusini, nikija nikiangalia magharibi, yule mtu ndio namuona.
Mm. Unaye. Mhm.
Naangalia pembeni, lakini hata nikiangalia mfano pembeni kwa muda mrefu,
Mm.
yani vyanituma kwamba huyu mtu ngoja nimwangalie. Kwa hiyo kitu chengine nilichokigundua kabisa kwamba hili ni kasimama tu, wala yeye hafanyi chochote, wala hatukusiki.
Kwa yule mtu unamwona yeye kasimama tu, hafanyi chochote. Mhm. Mhm.
Yaani kwamba ukisema kabisa kwamba yule anakuja, hiyo kitu hapana.
Ah.
Yaani kwamba ni wewe mfano ukiangalia huku kuna muona tu pale. Kajaje kajaje?
Na unamwona tu kama pale unamwona yuko chini tu kasimama.
Namuona yuko pale kasimama tu.
Mhm.
Kajaje kajaje?
Hujui.
Sijui.
Mhm.
Na mfano muda unaweza ukasema kabisa kwamba huyu la muda wamuona labda katika mazingira ya kimvuli, hapana, si kimvuli.
Mm.
Namuona ana kwa ana kama ninavyokuona kati ya mimi na wewe kama tunavyoonana.
Ndio.
Ndio ishi yenyewe jinsi ilivyo.
Mm.
Kwa mida kama ya saa 7 hivi yule mtu mimi nikamuona.
Mhm. Tuendelee tu. Ndio.
Kumuona baada yake yale mawazo akanipotea.
Mm.
Lakini sasa baadaye ndio nikaja nikapata mawazo na moyo wa kuweza kumuhadisia mke wa Shehe Omari Mahamba.
Ndio. Siku zilizofuata.
Hapana, siku ile ile ambayo lile tukio nilianza kuliona siku ya Jumatano usiku, kwa siku ya Alhamisi ndio nikaona kwamba ni bora
Siku ile ile. Ah. Mhm. Baada ya kumaliza kazi za shambani. Mhm.
ni bora nimuhadithie.
Ndio.
Na kweli tumekaa, mama mwenyewe anaendelea kusukasuka jamvi pale.
Mm. Mm.
Nikaanza nikamhadithia mama, unajua bwana, jana usiku tukio lililotokea ni 1 2 3.
Ndio.
Na hata leo pia huyo mtu kuna baadhi ya mida nilikuwa nikimuona, lakini mpaka muda huu kwa kweli simuoni, ila huyo mtu yuko hivi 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 na hivi. Mama akacheka akasema, unajua katika familia yenu ama katika ukoo wenu kuna mikoba imeachwa zamani.
Mikoba ya nini?
Hiyo mikoba tunasema kabisa kwamba ni mikoba labda ni mikoba ya uganga.
Sasa.
Kuna mikoba ambayo imeachwa zamani, na hiyo mikoba mpaka muda huu bado haijapata watu.
Mm. Kwa maana kwamba katika ukoo wenu kulikuwa na waganga enzi hizo. Ehe.
Kwa maana kwamba katika ukoo wetu kuna waganga enzi hizi, na hawa waganga tayari wameshakufa.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo mikoba bado haijapata watu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa watu wanatafutwa,
Mm. Nani ataifuata mikoba?
nani ataifuata mikoba?
Mm.
Lakini jinsi ya kuipata mikoba kuna njia nyingi.
Ndio.
Asema akaweza kunigia historia vidogo vidogo. Asema kuna wengine wakuta na gema pombe anadondoka juu ya minazi na haumii popote, chanzo hicho cha kupata. Mwingine anashushwa na ugonjwa mkubwa sana. Unajua mama hapo ananihadisia mkashehe. Wengine anapata na ugonjwa mkubwa sana, lakini wakuta mwisho siku anapona, anafanya hiyo kazi ambayo anayotumwa. Wengine yani akanihadisia mambo mengi. Kwa hiyo wewe Usishtuke, kuwa na amani. Mimi ulivyonihadisia hivi tayari nimeshafahamu, kwa sababu hapa unaweza ukajiuliza kabisa kwamba huyu mtu ni mtaalamu ama si mtaalamu. Unajua kuna msemo unasema kwamba cha kale ni dhahabu.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kabisa kwamba huyu mama japokuwa si mtaalamu, lakini nafahamu kabisa kwamba fika atakopo anafahamu ya kale kwamba vitu vinaanzaanza vipi mpaka vinakuja kuwa. Kwa hiyo mama alinipa moyo na kunifariji kinamna hivyo, na maneno yake yaliendana na ukweli, na ndio maana yakaniingia na nikaa mimi sina woga wala hofu. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyo mtu toka nilipoanza kumuona, nilianza kumuona toka jana usiku na mpaka mida hii ya jioni inaenda saa 9, sijaona kuzulika sehemu yoyote zaidi labda kwamba kuchanganyikiwa akili, kuumwa na kichwa, mwili kuwa na baridi.
Yote sawa sawa kabisa. Ndio.
Kwa maana kwamba hivyo vitu vyote nilikuwa na vihisi katika mwili wangu. Kumbuka ni ile siku ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Nikakaa siku ya Ijumaa, Jumamosi. Jumamosi ile usiku alikuja mwalimu mmoja ambaye anaitwa Mwalimu Rajabu, ambaye katika hicho kijiji tunachoishi na hiyo nyumba ambayo tunaoishi, yeye yupo jirani, lakini yeye yupo kama kiasi kama cha 73 au 4. Nikisema 73 ama 4 ili mtazamaji anielewe vizuri, ni kwamba hapo pana umbali kama wa hekari kama 3 ama 4 kwa huo umbali ambao tunaoishi nao.
Kama nne. Okay.
Kwa hiyo huyo mwalimu alikuja kwanza kutuona, lakini kwamba kuna biashara fulani aliikuta, na hiyo biashara ilikuwa ni chumvi. Na yule mwalimu ni kwamba Sheikh Mahamba anapokuwa anaondoka, ili hapo nielewe vizuri, Sheikh Mahamba anapokuwa anaondoka anakuwa na pia naye anashika madaraka kwa ajili ya kuweza kufundisha. Ingawa pale tunaye kijana mdogo mdogo kwa anaitwa kijana Hakundwa, kidogo Mwenyezi Mungu naye alimjalia kwa naye ni msomi, anatufundisha fundisha, lakini kama mwalimu Rajabu hayupo, na endapo mwalimu Rajabu akiwa yupo pale, naye pia anachukua madaraka naye ya kufundisha.
Akiwepo. Sasa.
Kwa hiyo mwalimu Rajabu pale alipokuja na ile bidhaa, alipokuja kutusalimia na akaonesha kuna bidhaa fulani, akaonesha na ile bidhaa ilikuwa ni chumvi, akanunua kama kilo 2-3. Kwa hiyo ilivyo kwa heshima ya kawaida ni kwamba haiwezekani vijana kama sisi pale tupo na mwalimu Rajabu anakwenda kama kiasi mfano cha pale, lakini tushindwe kumsaidia ule mzigo wake. Kwa hiyo mimi nilijitokeza kwa heshima zote, nikamwambia mwalimu, leta nichukue huu mzigo nitangulie nao nyumbani kwako, na wewe mwenyewe utakuja mdogo mdogo. Ni kweli nikauchukua ule mzigo wake wa chumvi, ni ilikuwa ipo kwenye kikapu hivi, nikaupeleka.
Yeye alikuwa anauza au kaja kununua?
Yeye alikuwa amekuja kununua.
Okay.
Nikachukua ule mzigo wake wa chumvi nikaupeleka nyumbani kwake. Lakini nilipokuwa nimeupeleka nyumbani kwake, njiani nikiwa ninatembea, kwanza ilikuwa ni kipindi cha kiza, sio kipindi cha mbalamwezi, ilikuwa ni kipindi cha kiza. Hivi nikiwa ninatembea ninakwenda nyumbani kwake, kwanza nyuma yangu ninahisi kwamba kuna mtu anakuja, lakini pia nikiangalia nyuma yule mtu mimi simuoni.
Ndio. Bado uko naye, unaenda na Mwalimu Rajabu au umemwacha kwa?
Mwalimu Rajabu nimemwacha pale nyumbani, anapelekea mzigo wake.
Aha, unampelekea mzigo wake. Aha, twende kazi.
Natembea natembea, nyuma nahisi kama nipo na mtu, na naona kabisa kwamba nyuma nipo na mtu, yaani kama hivi mfano mimi nikaa hapa mbele au wewe ukae mbele alafu mimi niko nyuma, utakuwa unahisi kabisa kwamba hapa nipo na Mohamed Sindi.
Ndio.
Umeona? Kwa ndio nakuwa nahisi mimi. Kwa hiyo nahisi vile nikiangalia nyuma hivi hakuna mtu. Kwa hiyo ikanibidi kwamba niwe na woga, alafu ikanibidi kwamba ukiwa na woga lazima ujihami. Kwa hiyo kujihami kwangu mimi niliongeza mwendo. Nikaenda pale kwa Mwalimu Rajabu, nikigeuka mtu mimi simuoni.
Lakini ukigeuka mtu umuone.
Kwa hiyo vile ni matokeo kwanza pa ambapo pia tayari nimeshazoea mimi koza nkasi jali, lakini kwa siku ile bwana, kusema ule ukweli nilikuwa na woga.
Ndio.
Nikaenda kwa Mwalimu Rajabu bwana pale, nikamsalimia mkewe. Baada ya kumsalimia nikamwambia mzigo huu nimetumwa niulete, lakini sina makazi, narudi zangu. Akanambia sawa. Na Mwalimu Rajabu kule stori zimemkolea. Kwa maana kwamba ni unaweza kufikiria kwamba hapo baada ya kuweka mzigo wake kwamba tutakutana njiani. Hapana. Mimi nikaa naendelea naenda zangu na safari narudi zangu.
Unarudi.
Katika kurudi naangalia nyuma yangu, Namuona sasa mtu ni kiza, yaani hapo siwezi kujua kavaa nguo ya aina gani.